Kuna treni moja ambayo ilikuwa inasafirisha wafungwa wa Kichina.
对苏北
Hii ni treni ya Kijapani, viko vikosi vya Kijapani, wanajeshi wakubwa tu, watu na vyeo vyao katika taifa.
军秘密
Hapo wao kipindi hicho ndo Wajapani walikuwa wana nguvu na walikuwa wakimtawala Mchina, walikuwa wana silaha za kisasa zaidi ambazo Wachina wao walikuwepo hawana, kwa hawakuwa na uwezo wa kujibu shambulizi kumpiga Mjapani angalikuwa ni katika nchi yao.
过补充劳工数量，保证工程。
Sasa kuna vikosi vya watu ambao viliweza kujitolea, hivi vilikuwa vinaitwa Non-Government Anti-Japanese Team.
中国
Hivi ni vikosi ambavyo sio vya kiserikali, lakini vilikopo vikipambana na timu za Kijapani.
这些中国劳
Naona mambo ni katika nchi moja ambayo huko kaskazini mwa China ilikopo inaitwa Nanjing.
是一条。
Nanjing huko ndipo mambo haya yalipoweza kutokea. Wanasema kwamba viongozi wengi sana wa Kichina walishapoteza maisha miaka hiyo, wengi sana. Sasa leo vijana walikuwa wanasafirishwa kutoka sehemu moja kupelekwa sehemu nyingine, sehemu moja ambayo wanaweza kuita concentration base. Unaona? Concentration base. Yaani hapo mnapotolewa kwenye makazi huko, mnapelekwa huko kwenye concentration base. Mnapofika concentration base ni kichapo cha kufa mtu na kazi za kufa mtu mnaenda kupigishwa huko. Sasa vikosi hivi vilikuwa viko tofauti tofauti. Unaona, japokuwa wote walikuwa wametekwa, lakini wote walikuwa wametolewa katika sehemu tofauti tofauti wakipelekwa katika sehemu moja. Yuko mamba mmoja huyu hapa. Huyu wanamuita Grassy Fly. Na yeye pia alikuwa pamoja na kikosi chake hapa. Sasa namnyatia mtu mmoja ambaye wanamuita Gao Mingyuan. Gao Mingyuan kuna funguo ambayo alikuwa nayo. Sasa hao miamba walikuwa wanataka kufanya kitu fulani. Hizi ni timu mbili tofauti na watu wengine pia kutoka sehemu tofauti tofauti waliokamatwa basi walikusanywa katika treni moja na wanasafirishwa kupelekwa ndani ya concentration bases. Walinzi wamekaa kizembe, miambo anatafuta namna sasa ya kutoroka. Mwamba alimkamata mzee. Na mbuyu jamani, mashine ya kazi. Huyu jamani shida, wanamuita Mr. Gao Mingyuan. Ye mwenyewe hapo alikopo anatoboa toboa anataka kuchoropoka. Sasa nchekie madudes. Washington limgusa kidogo hiyo mzee. Mwamba ni shida. Yeah. Kamtuliza kwanza hapo kwenye msumari, ni kutoboa jicho ni kugeuze chongo sasa hivi. Ambaye mzee mkubwa kausha bwana, nilikuwa sina nia mbaya na wewe. Akamwambia sasa kwa nini ulikuwa unaninyatia? Walinzi sasa ndo nakuja kushtuka. Tulia hapo hapo ulipo. Nini ambacho mnakifanya? Haruhusiwi kuleteana vurugu. Tulia bwana, tulia. Alikuja mwamba mmoja ambaye anamuita Black Cow. Huyu jamaa anasema kwamba watu wako poa tu, wasije wakamshiwa hapa. Lakini wote lao lilikuwa moja. Anasema kwamba sisi wote hapa tumekamatwa na wote tuna mpango wa kutoka kwenye mikono yao wa Japani. Akamwambia kwa nini mkafanya hivyo kwa siri?
木头，你可真够笨的，
Sisi wote tuko katika upande mmoja. Sasa tukigombana sisi kwa sisi tutakuwa tunakosea. Kama tuna mpango wa kuondoka basi tufanye tuondoke pamoja.
都是落难的兄弟，
Hivyo ndio itakuwa ni vizuri. Sasa kama wao wataanza kugombana wao watawapa wenzao advantage ya kuendelea kuwakamata na kuwashikilia kuwafanyisha kazi.
我们可以互相照应。
兄弟，
Jamaa anasema kwamba wao walikuwa ni wanafunzi na walikuwa wamejitolea kupambana kwa hali na mali mpaka kufikia katika hatua kama hii, wameweza kushikiliwa na wanapelekwa katika base za Kijapani.
违法呀，要不然。
怎么做？
Hawajaridhika, bado wanahitaji kuondoka, na watakapotoka basi itakuwa ni rahisi wao kuweza kupambana na watu hao. Anasema kuna watu ambao wanawatambua, ambao wakiwafika kwa hao watu watawasaidia wao kupambana na watu hao. Yaani kuna kikosi kingine cha siri ambacho kipo. Watakapoweza kutoroka hapa wanaweza wakafika wakapata kampani na sapoti na msaada mkubwa sana kwa hicho kitengo au kwa hao watu wengine ambao wao pia walikuwa wanawachukia sana hawa Japani.
听说过技术都是军用物资，日本人不会让中国人活着离开。你怎么知道去徐州呢？我们下船的地方是连云港。
西南方向。
Mama anasema kwanza kabisa hapa tulipo ni kaskazini kabisa.
现在是凌晨4点半，
Kwa hiyo
小时以后就会到达集中营。
sisi pia tumekamatwa, yako mambo yaliyopelekea sisi kukamatwa hapa. Anasema miaka mingi sana iliyopita baba yangu alishapoteza maisha katika uwanja wa vita, na baada ya kupoteza maisha hilo jambo limenipelekea mimi kuwa na uchungu sana na watu hao, na natamani siku moja ifike nije nilipe kisasi kwa hao watu, kwa sababu walishafanyaga tukio kubwa sana kwenye familia ya kwangu. Haya, sasa kila mmoja anajikuta kwamba ana passion ya kulipa kwa kile ambacho kilishawahi kutokea miaka kadhaa iliyoweza kupita kwa nyuma.
三个人就是活。
Anasema kuanzia hapo niliapa lazima watu nitawamaliza.
这是
Iko story ndefu sana juu ya mtu huyu ambaye anaitwa Gao Mingyuan.
我们要听你的。
Bwana mdogo huyu wanamuita Grassy Fly, pia kuna mwamba ambao wanamuita Black Cow. Hawa ni majamaa ambao walikuwa wanapambana mno kuhakikisha kwamba Wajapani wanaondoka katika nchi yao. Au kitaalam pia huyu mwamba ambao wanamuita Gao Mingyuan unaweza kuwaita a folk antilogist. Naona mambo kitaalam sana.
他在进会见，但
Na walikuwa wanafanya kazi katika kikosi ambacho ni Fourth Army, jeshi la nne, katika upande wa kuweza kupambana na Waaramia au kupambana na hao washenzi wa Japani walioweza kuwatawala katika taifa la kwao wao.
一旦进了站，
Naona mambo sasa wanafanya mambo, lakini walinzi wakija wanapotezea kama vile hakuna kitu kinachoendelea hapa. Unaona mambo haya, wana mpango wa kutoroka hapa, wanakata hizo mbao hapo chini kwenye hiyo treni. Wanataka kutokea kwa chini hapo. Safari ilikuwa ni ndefu, safari yenyewe inafanyika majira usiku. Hali ya hewa pia ilikuwa sio nzuri sana, mvua zinanyesha sana huko nje. Haya, mwambo anamuita Black Cow ni kuvimba na hiyo ngoma mzee. Black Cow yani ng'ombe mweusi, lina nguvu balaa. Haya, wanaume wanavimba namna hiyo, kuchomoa hiyo mbao ambao walikuwa tayari wameshakata. Sasa ni kumalizia tu kuitengua hapo, imeshika na bolti fulani hapo upande wa chini. Vunja namna hiyo mzee. Yeda. Haya sasa. Naam. Miambo anafanya mchakato wa kuweza kutoroka kutoka kwenye mikono yao wa Japani. Sasa mlinzi mmoja anakuja kushtuka na shangaa. Kama vile kuna kitu. Chukia sasa madudes. Yeda. Asantu. Vunja shingo mjomba. Mlinzi wa pili anasanuka namna hiyo. Ukisanuka umekufa mzee. Bora usisanuke baba. Ye. Madudes. Asantum. Kilopo. Yeda. Chekio ngoma mzee, ngoma ikalia kwanza hapo. Jeshi likasikia mlio wa risasi. Sasa wote wanakuja upande huo. Watu wanaminywa mbaya kabisa mzee. Sasa wengine ni kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya jitihada za kuvunja sasa zile mbao zilizobaki, wapite hapo. Yupo. Asantum. Kifuti. Wasi. Yeda. Twende sawa. Sasa kikosi kimefika. Zilitembea risasi za kutosha. Miamba sasa ni kutafuta namna kusepa tu. Wanaume wanavimba na mbao mzee. Wanavimba na mbao. Ikapatikana sasa njia ya kutokea pale. Ni kutoka tu hapo, hakuna mchezo mchezo tena. Mambo ni mazito mjomba.
Namalizikia namna hiyo. Tayari vikosi umefika. Piga chuma bega mzee. Lakini alidondokea chini huko. Kawa sasa ni kama bahati, maana mpango wa kutoroka wamefanikiwa, wametoroka wote. Lakini kuna baadhi tu ya raia wa kawaida ambao walikuwa wamepoteza maisha, ambao walikuwa waelewe nini kinachoendelea, walikuwa sio communist wala nini, raia wa kawaida tu waliokamatwa nao pia walikuwa wanapelekwa kwa concentration base. Sasa baada ya kubwa kutoka, kumbuka Gao Mingyuan alikuwa amepigwa risasi ya kwenye bega pale. Wanatafuta sasa kwenye hizo kambi ndogo au makazi yao watu ambao watakuwa pamoja na wao wakiwasupport. Ni majira usiku mzee, wanavimba na kikwata hicho mjomba. Gao Mingyuan ameshikiliwa na mzee mkubwa ambaye anamuita Black Cow. Jamani, shida sana huyu. Kumbuka ni mwendelezo wa story ya mwaka 1937, kipindi ambacho kiliweza kutokea ile ajali ya daraja lile la Marco Polo.
今天晚上，
Sasa mambo yale ndo yalipelekea kufikia mpaka huku watu wakawa sasa wanatawaliwa, wanashindwa kuishi kwa amani katika taifa la kwao.
江湖人称赛白猿，在吗？
Utawala ule ukazidi kujipanua na miaka pia ilizidi kwenda mbele mpaka katika nchi ambayo katika eneo ambalo walikuwa wanaliita Shanghai, mji ambao ulikuwa unaitwa Shanghai. Na maana kutokea Nanjing miaka ile ya nyuma ikasogea ikasogea ikasogea, miaka ikazidi kwenda mbele. Sasa mwamba anatoa story ya miaka ile sasa ya 1937, kile ambacho kiliwahi kutokea kipindi ambapo baba yake alikuwa ni in charge katika kikosi cha taifa la China, wakati sasa wanapambana kwa ajili ya kumuondoa Mjapani, lakini Mjapani alikuwa na nguvu, ndio maana mpaka sasa hivi Mjapani yuko katika nchi ya China na anazidi kufanya mambo yake kama kawaida. Ina kwamba kumbe wa China walishapambana miaka mingi sana kumuondoa ushetani Mjapani, lakini walishindwa. Nguvu ilikuwa ni ndogo. Sasa ndo vijana wanaokuwa na passion wanakuja sasa kupambana na Mjapani huyu wamuondoe katika nchi yao ya China.
悬殊后非
Unaona mambo haya? Twende sawa.
南京沦陷，我和母亲虽
Anasema kwamba walikuwa ni wanajeshi wa Nanjing, walipambana kwa ajili ya kuweza kuitetea nchi yao ya Nanjing ili Nanjing iweze kubakia katika usalama.
还没，他们为了推脱责任，
Watu wengi sana walipoteza maisha, paka viongozi wakubwa walipoteza maisha. Sasa huyu hapo ndo babake na kijana. Mama yake alipopata zile taarifa, roho ilimuuma sana, alishindwa kabisa kuvumilia. Kijana kipindi hicho akiwa kijana mdogo tu, anasema niliweza kufanya maziko ya baba yangu, lakini baada ya muda mfupi anadai kwamba lilitokea tukio lingine tena. Yaani sio kwamba alimpotezaga baba peke yake tu kupitia tukio hilo. Hilo tukio lilipelekea kumpoteza na mtu mwingine muhimu sana kwenye maisha yake.
父亲对党国，
Anasema tukio la huzuni sana
但他的牺牲得到上级的认可。
lilitokea kwenye maisha yangu. Wakati hata kidonda cha baba akikupoa, nikapata pigo lingine tena.
我的帽子，
Ilikuwaje? Siku hiyo mambo yalikuwa namna hii.
我告诉你，我父亲绝不是贪生怕死之辈。
Kijana anasema kwamba imekuwaje?
证据自然有。
Lazima hili jambo litulie. Akaambiwa, sikiliza we mtoto wa jana, haya mambo yatambue vizuri, haya mambo yameshika kwa wakubwa huko. Ghafla alisikia risasi imelia upande wa ndani. Kabla hajatatua moja la baba, amesikia risasi upande wa ndani. Anafika alikuta na mama pia amejichapa risasi ya kichwa. Mama alishindwa kuvumilia kuona mume wake akipoteza maisha. Sasa na yeye pia ameamua kujiondoa vile vile. Mwamba anafika namna anakuta mama tayari ameshajichapa risasi ya kichwa na kupoteza maisha pale pale.
我跪在父母的灵，
Anasema kabla kidonda cha kwanza kijapoa nilipata kidonda cha pili, yani alipata pigo la pili kabla pigo la kwanza lijaisha.
完成父亲的遗志，但是不幸，
Wakati bado na tafakari namna gani nitaweza kumaliza swala la baba yangu kupoteza maisha, nilijikuta nimepata pigo lingine tena.
办法逃脱。
Yaani mapigo mawili kwa pamoja mzee. Sasa walitumia muda mrefu sana kusafiri usiku ule mpaka walipoweza kufika katika sehemu ambapo wahusika hao wanapatikana. Lakini watawaelewa vipi sasa usiku huo mzee? Kijana anakumbuka ni hapa wanamuita Grassy Fly. Anakumbuka ni hapa, ghafla kuna mtu anakuja mzee, amebeba chuma, ni majira usiku. Inaweza kutokea lolote hapa. Akaambiwa hapo hapo mlipo hakuna kujigusa mzee.